Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amemtaka naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO Abdallah Ikwasa kumuondoa mara moja meneja uendeshaji wa bwawa la kuzalisha umeme Kidatu kutokana na nchi kuingia gizani kwa takriban saa 10. Dr. Kalemani ameyasema hayo alipokuwa katika ziara ya kubaini chanzo cha kukatika kwa umeme huo katika mitambo ya kuzalishia umeme Kinyerezi 1 jijini Dar es Salaam.
Jana tumekosa umeme kuanzia saa 12 na hata uliporejea haukuwa imara sana. Lakini tatizo nataka tujue tatizo ni nini, chanzo cha tatizo ni nini. Sasa nimetoka Dodoma, nimekuja kuangalia nini chanzo cha tatizo. Kwanza cha kurukaruka kwa umeme. Maana nikiuliza wataalamu wananiambia grid imechomoka. Lakini ni kitu gani kinasababisha grid itoke? Hiyo nataka kuangalia. Lakini la pili ni kitu gani hakikufanyika kifanyike ili kuzuia jambo hili. Maana mfumo ukiharibika mmoja unaathiri maeneo yote nchi nzima. Si jambo ambalo ni la usalama sana. Kwa hiyo nimekuja kuona nini kimetokea, nini kimesababisha na hatua gani tuchukue za haraka kuondoa tatizo hilo. Ndio hasa dhamira ya safari yangu. Sasa kwenye mfumo wamenieleza, lakini nimeona kuna kasoro za kiufundi tu. Huu mfumo unatueleza kinachotokea, lakini tuna nafasi ya kujua kinachotokea kimfumo tu. Sasa yako matatizo ya kiusimamizi, lakini yako matatizo ya kutoandaa tu mipango yetu. Kwa hili nimeliona kwenye mfumo. Lakini kwenye protection ni kubwa zaidi. Mfumo wa protection unatakiwa tuambie kwamba likitokea jambo fulani lizuiliwe, na ina uwezo kutuambia hata kabla haijatokea. Sasa napata maelezo ambayo kimsingi nataka kuyafuatilia nijue. Sasa kuhusiana na mfumo hapa, wataalamu wananiambia wameshaanza kufanyia matengenezo, kuupatia uwezo wa kugundua. Sasa maelezo yananiambia tangu Julai, lakini nikiuliza fundi yuko wapi, yuko nje ya nchi. Ndio jambo ambalo limenipa shida kidogo. Lazima fundi aliyepewa kazi akae hapa, na ndio maana matatizo tunayopata. Sasa nitachukua hatua hapa hapa kwa sababu ni jambo ambalo ni la lazima. Nataka kabla sijachukua hatua niende kwanza Kinyerezi nikaone shida ya Kinyerezi ni nini. Inawezekana ndio chanzo kuliko mfumo wenyewe, lakini kama ni vyote viwili basi lazima turekebishe vyote viwili. Kwa hiyo safari yangu kimsingi, kwa sababu nina dhamana ya kuangalia maslahi ya umeme kwa nchi nzima, baada ya kusikia niko Dodoma nikaona kwamba nije niangalie kwamba chanzo cha tatizo ni nini ili tutatue kwa kudumu, sio kwa rasha rasha. Tudumu, tatizo lile linaondoka moja kwa moja, tusirejee kwenye matatizo yale yale. Maana swala la kukatika kwa umeme tena imetokea kwa nchi nzima, limesurface sana ndani ya wiki hii. Sasa nataka tuhakikishe kwamba hii tatizo halijitokezi tena. Sasa kama nchi lazima tuchukue hatua.
Ni katika ziara ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ambaye alitembelea mitambo ya kuzalishia umeme ya Kinyerezi 1 ambapo amempa saa 3 naibu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Abdallah Ikwasa kujieleza kwa nini asimuondoe katika nafasi hiyo. Kalunde Jamal, MCL Digital, Dar es Salaam.